Mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Abbas Kayanda, amesimamisha shughuli zote za kibinadamu kando ya mito ikiwemo kilimo kama sehemu ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaotishia kukauka kwa baadhi ya mito katika wilaya hiyo. Zefania Renatus anaripoti zaidi.
Kayanda ameyasema hayo wakati wa zoezi la upandaji wa miti kando ya mto Umbwe, mto ambao umeanzia katika mteremko kusini mwa mlima Kilimanjaro, ukiwa ni miongoni mwa mito iliyoko kwenye hatari ya kukauka kutokana na kukithiri kwa shughuli za kibinadamu.
Naona watu wanalima, lakini wako wanaochimba mchanga, wako wengine ambao wanagonga kokoto, vitu ambavyo haviruhusiwi ndani ya mita 60 kutoka kwenye mto huu. Kwa hiyo nitoe wito, kuanzia leo ni marufuku kufanya shughuli zozote za binadamu ndani ya mita 60 katika mto Umbwe, kwa sababu sisi wote tunajua manufaa ambayo tunayoyapata kutokana na mto huu.
Hapa ni katika kijiji cha Sangiti wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, eneo ambalo shughuli za uoteshaji wa miti zinafanyika chini ya mamlaka ya maji ya bonde la Pangani yenye wajibu wa kutunza rasilimali za maji. Dhima ya mamlaka hiyo ni kuhakikisha miti inaoteshwa kwa wingi katika maeneo mbalimbali ya mkoa kama sehemu ya mkakati wa kurudisha uoto wa asili.
Juhudi nyingine ni kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya mto ambapo mpaka sasa ni miti takriban 1500 imeshapandwa na leo hii tunatarajia kupanda miti ipatayo 1200 kwa ajili ya kurudisha uoto wa asili. Juhudi nyingine ni kufanya ufuatiliaji wa wale wanaochimba mchanga ndani ya mto na kuwachukulia hatua zikiwemo kuwapiga faini ambayo inaambatana na kurudisha uoto wa asili maeneo yaliyoharibiwa.
Katikati ya harakati hizi, chuo cha ualimu Mong'are kilichopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro nacho kimeanzisha kampeni ya upandaji wa miti ambapo kila muhitimu na kila mwanachuo anayeanza masomo yake chuoni hapo anapaswa kupanda mti kama sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lengo ni kuotesha miti eneo la eka kama 50 za chuo katika maeneo mbalimbali tofauti na lile la mwanzo. Mashimo mengi yanazidi kuchimbwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa.
Niendelea kuhimiza kwamba sehemu ambapo kuna baadhi ya maeneo ambapo kuna ukame inatakiwa wapande miti, kwa sababu swala la upandaji miti inasaidia sana kutunza chemichemi ya maji.
Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.